Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady, tuko na mwendelezo wa hizi mambo ambazo wameweza kuziongea Team Zari Boss Lady. Wanajiita Zari Nation, taifa la Zari. Kwa hivyo wameongea vitu vingi sana. Nimetoka kuletea story ambayo wameweza kuizungumza kwamba Hamisa ni kama alikuwa amekausha pia kumtengenezea birthday party Dylan baada ya kuona Zari Boss Lady kakausha kumtengenezea birthday party Tiffah. Kwa hivyo akasema mwaka huu Hamisa akakosa cha kuiga, ndio maana na yeye kaaga mashindano, kwa sababu siku zote wanasema Hamisa waga anamuiga Zari Boss Lady kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Kwa hivyo Zari kwa vile aliacha kumtengenezea birthday party au alichelewa kumtengenezea birthday party Tiffah, basi Hamisa akaona na yeye akausha hivyo hivyo. Unaona bwana. Haya, sasa wamekuja tena hapa na kuposti, wamekuja hapa na kuposti tena hizi ni video sasa ambazo Zari Boss Lady bwana alikuwa ametengeneza maandalizi pale nyumbani kwake. Maandalizi ambayo ni ya birthday ya Tiffah. Hii ilikuwa ni juzi tarehe 10 ambako Zari Boss Lady bwana ndo alitengeneza birthday party ya kwake Tiffah. Kwa hivyo Team Zari wamekuja hapa na kuposti hizo video, alafu nakuja na kumpiga tena majungu, nakuja kumpiga tena majungu Hamisa Mobetto. Yaani kwenye kila ambacho Hamisa au Zari anakuwa anakifanya basi wanakuwa wanampigia majungu Hamisa Mobetto. Sasa hapo amekuja na kuposti hizo video, alafu nakuja na kusema kwamba wow, Princess Tiffah birthday party. I know the whole, wanamuitaga ho au Hamisa Mobetto hapa is taking notes here. Unaona bwana, so wanamwambia Hamisa bwana, hapa tunajua unachukua notes kwamba jinsi gani na wewe utafanya birthday party ya Dylan, kwa sababu Tiffah ni tarehe 6 mwezi wa 8 ndo aga anasherehekea birthday yake, lakini Dylan tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hivyo wametofautiana siku mbili tu. Sasa hapa Team Zari wanasema tunajua Hamisa Mobetto huko unachukua notes kuhusiana na jinsi gani na wewe utamtengenezea birthday party Dylan. Unaona bwana. Do. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema harafu ya Dylan si ilikuwa juzi, mbona kimya? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapana, haipo kimya, ila alikuwa anasubiria aone Zari atafanya nini na yeye aige. Huyu akaja akasema nafwa. Huyu akasema kwamba mama alikuwa busy anamcheza mpira. Huyu akaja akasema hebu acha basi, kwa sababu kwamba mama alikuwa anachanga pesa kwanza kabla ya kuja kumtengenezea mwanae birthday. Jamani, kwamba bwana mama alikuwa kwanza anachanga pesa kabla ya kuja kumtengenezea mwanae birthday. Pia hili la Hamisa kuwa na Aziz Ki naona kama linawauma Team Zari. Team Zari naona kama linawauma kweli kweli, maana kila comment unakuta wanamzungumzia tu Hamisa na Azizi, Hamisa na Azizi, oh yuko busy na Azizi, oh yuko busy na Azizi, oh yuko busy na Azizi. Kwa unakuta wanaumia pia hawa kwa sababu unajua wanasema kwamba ukitaka kuumiza maadui zako basi pata kilicho bora zaidi yao. Kwa hivyo inawezekana Hamisa akawa amepata mtu bora kuliko Shakib. Ndio maana wanaumia kweli kweli. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba beautiful arrangements of T Dangote. Kwamba beautiful arrangements for T Dangote, okay. Anajiita Kando Poshia. Ivinina akaja kwa emoji ya love. Nim akaja kwa emoji ya love. Star 7 akaja akasema kwamba Tiffah is celebrated in a beautiful way. She is loved by her parents. Kwamba bwana Tiffah anasherehekea birthday yake katika njia iliyo safi na salama, kwa sababu ni anapendwa kweli kweli na wazazi wake. Yeye anajiita Gift Mureba amekuja na kusema kwamba I continue to tap into Zari's blessings. I continue to tap into Zari's blessings.
Anajiita Jilo wa Zazi Boss Lady kaja akasema kama kawaida yake mama wa kuiga lazima pia ataiga na hii. Hamisa anaweza kaasige. Hamisa anaweza asige kila ambacho nyie mnaona ni kizuri, basi Hamisa naye akapita njia zake kama ambavyo jana aliposti yuko baharini na nini, amempeleka huko na anamuita mwanae kwamba niliona jana mtu mmoja anasema kwa sababu Hamisa aliweza kuposti video akiwa baharini alafu anakuja kusema son of the sea. Watu wakasema nini maana ya son of the sea? Watu wakasema Dylan maana yake ni son of the sea. Kwa hivyo alimpeleka mwanae baharini huko kwenda kuenjoy na kufurahi na nini. Kwa hiyo hiki ambacho mnaona labda Hamisa ataiga, anaweza asige na maisha akaenda mbele. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Buddha, akaja akasema Zari will make her die and keep opening her legs to anyone. For now she is busy destroying other people's relationships. Anasema but she will copy, just watch. So huyu hapa anasema Zari atafanya Hamisa afe kwa sababu asivyo yuko busy kufungua miguu yake kwa kila mtu na kuvunja pia mahusiano ya watu. Hamisa anaumiza kweli vichwa watu bwana. Tunasema kwamba Hamisa amevuruga mahusiano ya Aziz Ki na Vanessa. Kwamba bwana Vanessa alikuwa na ujauzito lakini Hamisa hakujali hilo, akaenda kuvuruga mahusiano yake. Naona bwana akaenda kuvuruga mahusiano ya V V V V anajiita Vinakala. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Crass anajiita Min, akaja akaweka emoji ya kulove. Kibibi Safi akaja akaweka emoji ya love. Linli akaja akaweka emoji ya kucheka tu. Nuslax akaja akaweka emoji ya kucheka. Anajiita Hamisa caused. Huyu hapa ameandika matusi, jina lake ni Tusian. Akaja akasema Zari is her role model. Team Bushman Bibi can argue with their keyboards. Haya bwana.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.